Umekuwa mwaka mrefu bila shaka kwa waliowachwa nyuma baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate. Na jua lilipochomoza leo, kumbukumbu za dakika zao za mwisho na jamaa zao zikawagubika. Ndiyo tarehe ambayo risasi za magaidi ziliwaangamiza jamaa zao.
Can't change what happened. What has happened has happened.
Kufika hapa Westgate kukiwazidishia majonzi. Mishumaa hii ikiwa ishara ya mwangaza ambao waliowawacha wanaangaza maishani mwao. Queen Kere anakumbuka vyema mteja aliyekuwa anahudumia waliposhambuliwa. Kwa saa 7 walikuwa mateka ndani ya jumba hilo.
When I see the clips on TV and everything and on the papers, that memory comes back and I'm like, oh my goodness, I was inside there and I managed to come out. Yeah, and that gives me hope. Yeah, it gives me hope. And that's why we are here today. We've just come to be with the people who lost their lives, just to remember them, and just wherever they are, they should know that we are together.
Katika msitu wa Karura, familia zaidi zinakusanyika. Mwezi mmoja baada ya shambulizi hilo, miti 67 ilipandwa kuwakumbuka watu 67 waliofariki. Mti huu umepewa jina la mumewe Esther Mbula. Japo hawapo tena, Esther hajamsahau mumewe ambaye alikuwa mmoja wa wanajeshi waliofariki katika shambulizi hilo. Wakati huo, Esther alikuwa mjamzito na mtoto wao wa pili. Kifo cha mumewe kikamwacha pweke.
I've been struggling with the pregnancy until I gave birth. My firstborn is now 2 years old. My secondborn is 6 months old. Now we have come here at the Amani Garden, at least to remember the life of, to remember my husband.
Ila yeye kama familia nyingine hapa zimeapa kuhakikisha kuwa hawatasahaulika. Majina ya wote waliofariki yameorodheshwa hapa.
Yeah, it's been very difficult for us. My mom was one of the pillars of the house. I lost a son who was very active with us.
Na licha uchungu na upweke wanaoishi nao, wote wanasimulia kuhusu juhudi na haja kuu ya kusahau yaliyopita.
Well, we all have to be strong, we all have to unite and just take a stand against all this because right now we are constantly living in fear, always watching our back, what's going to happen, what's going to happen. We need to figure out ways to just be able to be free again.
And I say to Kenyans, can we love one another? Can we be our brother's keeper?
Kila mmoja akitumai kuwa yaliyoshuhudiwa mwaka jana hayatawahi tendeka tena humu nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.